Bana, tuko na mzee wa VAR Mchome Mapovu. Tumetoka kuitazama mechi ya Young African dhidi ya CBE ya Ethiopia pale nchini Ethiopia. Umeitazama kwanza, Yanga wanaibuka na ushindi wa goli moja. Ilikuwa ni mechi ya namna gani hasa?
Yaani mechi bwana. Mwanangu, ilikuwa ni mechi nzuri, yenye kuvutia, yenye hisia nyingi, mechi ya upande mmoja.
Kwa nini upande mmoja?
Yaani ilikuwa ni aina ya mechi ambayo CBE walienda kuzuia. Yaani CBE alienda kusubiria Yanga apoteze mpira na apate nafasi ya kushambulia. Ukiangalia ule mchezo, CBE walikuwa wameenda kuzuia lakini bado wakashindwa kuwazuia Yanga. Ni venye tu wachezaji wa Yanga wamecheza kibingwa sana. Maana unajua timu kubwa zote duniani uwaga zinacheza vibaya alafu zinashinda.
Watu wanalalamika, wanasema Yanga imetengeneza nafasi nyingi lakini wameshindwa kupata magoli mengi.
Yaani ni zaidi ya nafasi nyingi. Yaani zile nafasi ni zaidi. Yaani kila la mchezaji wa pale mbele alikuwepo anacheza forward pale amepata clear chance.
Kila
Forward aliyekuwa pale mbele kapata clear chance.
Unadhani shida ilikuwa wapi hasa?
Ni siku mbaya kazini. Unajua mchezaji unapokuwa ugenini bado kuna hii hali naona bado wachezaji wa Yanga inawasumbua. Yaani wanapokuwa na ile tension ya ugenini wanakuwa kama wana pressure hivi. Yaani kuna mimi kiangalia ile mechi unajua bora hata ingekuwa labda wanapiga golikipa anacheza, nyingi zimeenda nje.
So far ukiangalia sasa unaiona Yanga inaweza ikafika mbali kwa namna hii ya uchezaji?
Wanafika kwa sababu ni aina ya timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi. Unajua this time inaonekana Yanga anakosa nafasi nyingi ni kwa sababu anatengeneza nafasi nyingi. Ushanielewa? Princedube anajua kujiposition. Amekosa magoli ambayo unaona kabisa yeye mwenyewe hajapenda. Na hata alipofunga kushangilia. Ina maana kile kitendo cha yeye kukosa kilikuwa kinamtoa kabisa mchezoni. Olo ni olo, naamini kabisa watakapopata nafasi ya kukaa chini na mwalimu kuna kitu watakitengeneza ambacho kitawarudisha mchezoni. Mechi ijayo watashinda goli nyingi. CBE ni timu ndogo kweli kweli. Hadi najiuliza ubingwa wamechukuaje? Yaani kwa kiwango alichoonyesha leo CBE. Yaani kama Yanga ingekuwa ishawaona CBE. Unajua Yanga mwenyewe nahisi alikuwa bado ana pressure kidogo.
Hajawaona.
Hajawaona CBE. Yaani ukiangalia Yanga alikuwa anacheza kwa kujihami. Yaani hata wale wachezaji ambao walikuwa wanakosa magoli walikuwa waamini kama watafunga. Labda saa nyingine walikuwa na imani golikipa ni mzuri sana, au labda tukipoteza huu mpira tutakapigwa counter attack. Kwa hiyo walikuwa hawana ile confidence ya asilimia.
Watu walikuwa wameandaa makala kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube.
Princedube bwana anafunga, sikafunga.
Lakini watu walikuwa wameandaa sasa kwamba kusema bana mshambuliaji ameanza kurudi yule yule Dube, niliwaambia Dube sio kitu.
Dube amekosa magoli na amekuwa na mwendelezo wa kukosa magoli ya wazi, yani zile goli ambazo unasema ili hapa ni goli anakosa, lile unaona sio goli anafunga.
Ya wazi.
Ina maana kuna marekebisho madogo madogo inabidi ayafanye kwenye saikolojia yake. Yaani Dube sio kiwango, lile ni swala la psychology.
Akavi.
Ajifanyie mwenyewe counseling, angalia na kwa mawapi, basi anarudi kwenye form. Lakini forward mzuri anajiposition. Unajua zile nafasi ambazo Dube anakosa anazitengeneza mwenyewe. Zile nafasi ambazo Dube anakosa anatengeneza mwenyewe. Anakaa kwenye position nzuri ambayo mipira inamkuta yuko free, anapiga, aidha unaenda nje au golikipa kacheza. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, anakaa kwenye nafasi nzuri. Kadri anavyoendelea kwenye nani, unajua Princedube watu wanashindwa kuelewa. Princedube before kujiunga na Yanga kuna kama nusu msimu alikuwa hachezi.
Kweli.
Si ndio?
Yeah.
Nusu msimu ni kama miezi sita hivi.
Almost sita hivi.
Alikuwa na kama miezi 6 hachezi. Sasa mchezaji unavokaa benchi miezi 6 ina maana hata kama unarudi utarudi kidogo kidogo. Princedube ametoka benchi, umeelewa? Baada ya kugombana na Azam, kupishana wenyewe wanavyojua mikataba yao, timu ya kwanza ilikuwa Young Africans. Kwa hiyo na hizi ndio mechi zake kama ya pili hivi. Kwanza ligi imeanza, ya pili, ya tatu.
Ya tatu hiyo.
Kwa hiyo atarudi kidogo kidogo. Amecheza mechi ya ligi na hii hapa ya kimataifa. Yale yalikuwa matamasha, kwa hiyo atarudi kidogo kidogo kadri siku zinavyozidi kwenda, atarudi kwenye form naamini.
Wananchi ni kama vile wamekata tamaa baada ya kuiona Young Africans leo.
Hamna, yani wananchi si wameshinda. Unajua nakupa mfano wa Ahly. Ahly anavyocheza ni hivyo hivyo. Hivyo hivyo anavyocheza. Kwa sababu Ahly ukimwangalia anaenda kutangaza ubingwa, hakuna mtu ambaye anategemea kama Ahly anaweza kaenda kutangaza ubingwa. Ushindi wake unakuchechemea hivyo hivyo, anacheza vibaya lakini anapata matokeo. Ukizingatia Yanga pale yuko ugenini. Mechi za Afrika humu unazijua, goli la ugenini lina advantage kiasi gani. Kwa lazima ucheze Ujilinde kufungwa na ushinde. Amna upate sare. Kwa hiyo ameshinda ugenini ni jambo zuri. No matter what, yule yuko klabu bingwa. Unayembeza CBE, wewe timu yako iko wapi?
Unaombeza?
CBE kwamba ni mbovu na nini na nini, yule ni bingwa wa nchi. Wewe unayembeza kwamba CBE ni mbovu, uko nafasi gani? Unashiriki mashindano gani?
Mchome, wewe unatuma salamu wapi hizo?
Mimi salamu natuma kwa wale wote ambao wanaona CBE ni mbovu. CBE kacheza tu chini ya kiwango, lakini sio mbovu. Kakutana na timu kubwa, ndio maana CBE kaonekana vile. Ile ni performance ya Yanga na quality yake ndio imesababisha ile timu ionekane katika kiwango kile. Lakini CBE ni bingwa wa nchi. Hey, klabu bingwa Champions, hamna timu iliyofeli unaikuta kule.
Kwa hiyo unataka kuniambia beka kwa CBE kutoka klabu bingwa na moja ya shirikisho labda tuseme Simba, unaionaje?
CBE ni mkubwa kwa sababu siko ndani klabu bingwa. Timu kubwa zote ziko kule, shirikisho wanaenda watu waliofeli. Hamna bingwa kule.
Sawa. Umemwangalia Jean Othos Baleke kwa dakika kadhaa ambazo amecheza, ni mechi yake ya kwanza klabu bingwa ikiwa na uzo wa wananchi. Umemwona touch mbili tatu, vipi Baleke?
Anarudi kidogo kidogo. Yaani wale wachezaji wa Yanga, kitakachowabeba zaidi Yanga ni kwamba ana wachezaji wengi wazuri. Lakini kama wangekuwa wanategemea hawa wapya, ina maana kuna moment wangekuwa wanakwama kwa sababu wanahitaji sana game nyingi, mechi fitness ili waweze kurudi kwenye viwango vyao vilivyozoeleka. Jean Othos Baleke amepata dakika chache, nadhani mchezo ujao anaweza akapata nafasi ya kwanza kwa sababu ukiangalia Jean Othos Baleke ametoka benchi. Kwa hiyo huwezi kumpa dakika nyingi za kwanza kwenye mechi muhimu kama ile. Hii ni mechi muhimu. Kwa hiyo lazima alichokifanya Master Gamondi, mimi kwangu naona ni sahihi pia.
Watu wameanza kusema kwamba Aziz Ki kiwango kimeshuka, Mobeto amemaliza kazi.
Aziz Ki bwana, sio kwamba Mobeto amemaliza kazi. Unajua Aziz Ki ni aina ya mchezaji ambaye mara nyingi anaonekanaga kwenye assist na kwenye magoli. Yaani Aziz Ki tunamuimba Aziz Ki ni kwenye assist na magoli. Anajua kufunga, anajua kuassist, anajua kucheza. Hii mechi ni ya kwanza ya shirikisho. Timu ziko ugenini. Unataka ichezeje? Aziz Ki achezeje? Pale ni ugenini. Bro, unapokuwa ugenini, wewe pale ni mgeni, si ndio? Mazingira ni mapya, hali ya hewa ni mpya, kiwanja ni kipya, ukizingatia timu zimetoka kwenye international break. Kwa hivyo vitu ni vya kawaida.
Lakini Mchome, Aziz Ki mbona pale kwenye ligi anapiga sana mabomba yale?
Sasa kule si ugenini, Aziz Ki kwenye ligi si yuko nyumbani. Hii ni mechi ya klabu bingwa, alafu CBE ni mpya.
Hajawahi kuonekana.
Hajawahi kuonekana, hata mimi nilikuwa simjui kabla hajakutana na Yanga. Kwa hiyo CBE, hii performance aliyoonyesha leo, tayari Gamondi watarudia zile video na video analysis, watazifanyia kazi mechi ijayo watapasuka za kutosha.
Kuna matumaini ya Yanga kwenda hatua ya makundi, una ushindi huu mwembamba ugenini.
Yaani si ndio mechi ya Yanga kwenda makundi? Sasa Yanga kwa nini asiende?
Nasema CBE anaweza kaja kufukia Zanzibar.
Huwezi kushindwa kushinda. Yaani kwa hivi mechi za klabu bingwa mtu unashinda kwako, ukishindwa kushinda kwako huwezi kwenda ugenini. Ile timu haina hata mashabiki, inaenda kukutana Zanzibar full house. Sasa unaendaje kumfunga Yanga katika full house?
Unataka kuniambia watapagawa na mashabiki?
Cha kwanza hawajazoea kucheza na mashabiki wengi. Wanaenda kukutana na full house. Mbili, wanakutana na Yanga ambaye yuko nyumbani kwake.
Ngoja Mchome, unadhani labda pengine uchovu wa safari umesababisha Yanga kucheza namna hii leo?
Uchovu pia unachangia kwa sababu ukiangalia wachezaji wametoka kwenye timu zao za taifa. Unaweza ukaenda timu ya taifa usicheze, lakini ukakaa bench, lakini unasafiri. Unatoka nchi moja kwenda nchi nyingine na timu yako ya taifa. Unarudi nchini kwako, unasafiri nchi moja na nyingine na timu yako ya taifa. Kwa wachezaji wamechoka. Unaangalia walionyesha kiwango kizuri ni wale ambao hawajaenda timu ya taifa, mfano kina Pacome Zouzoua, unamuona amewaka. Ushanisoma. Kina Shedrack Kiboko unamuona yuko fiti. Kwa sababu gani? Wala hawajapata ule mchoko wa muda mrefu. Kwa hiyo tuwape muda wapumzishe miili, warudi kwenye fomu, utawaona nyumbani.
Wanasema kama Yanga ndo inacheza hivi basi ajiandae kupigwa na Simba Oktoba ngapi hiyo kwenye Oktoba kwenye ligi?
Hapana. Siamini hicho kitu. Simba hii bado tunajitafuta tukamfunga Yanga aliyejipata. Ni kazi.
Kwa hiyo unawaambia nini sasa wananchi kuelekea mechi ijayo ya klabu bingwa?
Mechi ijayo tu wajiandae kisaikolojia na makundi. Nadhani maandalizi wanaofanya Yanga sasa hivi ni ya makundi. Wala sidhani kama CB atatoka kule aje amfunge Yanga nyumbani kwake, ni jambo ambalo haliwezekani.
Man of the match kwenye mchezo wa leo unampa nani?
Pacome Zouzoua.
Kwa nini Pacome na sie Prince Mpumelelo Dube ambaye amefunga goli?
Pacome amefanya kazi nzuri na kubwa. Kafanya kazi nzuri na kubwa. Kazi nzuri na kubwa. Hakuna ambaye anabeza kiwango chake. Na sijui wenyewe kama Caf wanatoaga man of the match.
Bado mchezo hii.
Kwa mimi nampa Pacome Zouzoua, ameonyesha kiwango kizuri, kamtengezea nafasi moja Prince Dube ile kaenda kalanguzo. Yaani kawatengenezea, yani akawa anawapa upendo vibaya mno. Yule mwamba anajua mpira.
Haya, Pacome na Ahoua unaondoka na nani hapa?
Acha kufananisha usingizi na kifo bwana.
Mchome.
Usisababishe mimi nikaonekana mbaya. Sasa Pacome.
Kwamba nisifananishe nini?
Usingizi na kifo. Mtu aliyelala na aliyekufa kuna utofauti ndugu yangu.
Wewe unamaanisha nini hapo? Nani usingizi nani kifo?
Kama una D mbili ushanielewa. Hapo nazungumza na wasomi wenzangu.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja sana.